Kubwa wote tunajua kusema tuko kwenye kipindi cha uandikishaji wa zoezi la mpiga kura kuanzia toka tarehe 11 ambayo ni juzi mpaka leo tunaendelea na uandikishaji. Lakini kama chama tumeona kuna mambo kadhaa ambayo tumeona tuwaite tujaribu kuongea na nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu kuna mambo hayaendi sawa katika mkoa wetu wa Songwe, hususan jimbo sana sana jimbo la Tunduma. Kuna changamoto mbalimbali katika vituo vya kupigia kura, ambapo mawakala wetu kama wa chama cha Chadema kwenye vituo vya kupigia kura ambao wao kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa utaratibu wa zoezi la kupiga kura kusema lazima wawepo mawakala wa vyama. Mawakala wa vyama hao wa kwetu sisi wameapishwa, lakini baadhi ya mawakala wamekatazwa kuingia kwenye zoezi la uandikishaji kwenye vituo vyao. Hawajapewa fursa ya kuingia kushuhudia nini kinaandikishwa katika vituo hivyo. Hilo ni moja ya ajenda kubwa ambao tumewaita. Kuna mawakala wameruhusiwa kuingia kwenye vituo, lakini hawapewi takwimu za zoezi la uandikishaji, yaani mtu wa mwisho na mtu wa kwanza nani, ambao tumemalizia na namba kusema huyu mtu, hiki kituo kina watu labda 100 au 80, mtu wa mwisho alikuwa nani. Wameshindwa kupewa hizo fursa ya kujua wameandikisha watu wangapi. Na kuna baadhi ya sehemu mawakala hawaruhusiwi kabisa kuingia kwenye sehemu kwenye chumba cha uandikishaji. Tulijaribu kumfuatilia mkurugenzi na viongozi wangu wa jimbo, baadhi ya sehemu kama mji wa Tunduma, msimamizi wa uchaguzi anashindwa kutoa ushirikiano kwa viongozi wa chama. Jaribu kufanya juhudi zetu kumfuatia mkurugenzi, kama hivyo apokee simu na amezima simu. Kuna wakati mwingine wanamkuta ofisini, watumishi wako wanasema hayupo wakati yupo, na anawakimbia, na akiwa ametoa matamko mbalimbali kusema haya ni maelekezo ya kutoka juu. Sasa tumeshindwa kuelewa kusema huyu mchakato kama ni mchakato wa wazi na mawakala tumewaweka, kwa nini wanashindwa kutoa ushirikiano kwa yale mambo ambayo yalikuwa yanatokea kwenye mji wa Tunduma? Na kwa nini mji wa Tunduma? Hizi changamoto kwenye mkoa, baadhi ya sehemu kuna changamoto ndogo ndogo, lakini unaona watu wanatoa ushirikiano kwa viongozi wa chama na mambo yanaenda vizuri tu, lakini kwenye mji wa Tunduma ushirikiano ni mdogo sana. Lakini jambo la pili, changamoto nyingine iliyokuwepo ni watu umri wa kujiandikisha. Tumeona watu wanapita sehemu mbalimbali kujiandikisha watu ambao wako chini ya umri kwa taarifa, kwa sababu sisi ni wazazi katika mji wa Tunduma na mkoa wa Songwe. Wazazi wanatoa taarifa na wanafunzi vile vile wanaenda kwenye mashule wanaandikisha watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 18. Sasa tumeona kusema hili lazima tuliripoti, kusema tuwashauri tu viongozi wa shule lakini na wazazi kusema hawa watoto baadaye watakuja kuleta shida, kwa sababu kama chama tukibaini hilo jambo siku ya kupiga kura watu wanakuja ambao wana umri mdogo, tunaweza tutawachukulia hatua kusema kweli. Hatutawacha salama, kwa sababu ni watu ambao wanaweza kuvuruga mchakato wa uchaguzi, kwa sababu hao watoto hawajafikia muda wa kupiga kura. Lakini zoezi linafanyika na mkurugenzi ambaye msimamizi wa uchaguzi taarifa nayo, wala hakuna hatua anayochukua kushirikiana na viongozi wa vyama. Lakini kwa nini sisi tunaani ili zoezi lipo kwa mujibu wa taratibu? Tumeona wenzetu upande wa pili wala wahangaiki na hili zoezi, ni sisi tu ndio tunakosa tunashindwa kupewa ushirikiano. Kuna maeneo mbalimbali, vituo kata nzima haina hata wakala. Wapo kwa mkurugenzi wameapa, lakini kwenye vituo vya nani wametolewa vya uandikishaji. Kuna wengine wananyofolewa barua, yaani zile barua ya mtendaji inanyofolewa au barua ya chama inanyofolewa, mtendaji anainyofoa kwa makusudi makubwa kabisa. Sasa tumeona kusema hili sio jambo jema. Tunapomwambia mkurugenzi atoe ushirikiano hata kidogo.
Anasema tu maelekezo toka juu. Anaposema maelekezo toka juu, tunajua aliye juu ndio aliyemteua mkurugenzi, si ndivyo? Kama aliye juu ndio aliyemteua ndio amempa maelekezo, basi iwe wazi, kwa sababu mchakato tunahitaji mchakato wa wazi. Na Watanzania uchaguzi uliopita Watanzania walikata sana tamaa. Tunajaribu kuhamasisha Watanzania ili waje wajiandikishe, lakini bado wanapokutana na vikwazo kama hivi wanazidi kukata tamaa kwenye nchi yao. Kwa hiyo mimi nilifikiri vizuri Mheshimiwa Rais, Waziri wa TAMISEMI, ni lazima ili jambo alishughulikie, na kama ni maelekezo ya serikali, serikali iseme wazi kusema ni maelekezo aliyompa mkurugenzi ya kuto kupokea simu, kuto kutoa ushirikiano, ambao ndio msimamizi wa uchaguzi, kuto kutoa ushirikiano kwa vyama na kuwatoa mawakala nje. Ni jambo linasikitisha, ni jambo la aibu kwenye taifa ambalo tulikuwa tumetoka kwenye hiyo hatua toka zamani. Swala la kunyimwa haki ya mawakala, kunyimwa haki ya mawakala kuangalia mtu aliyejiandikisha ni nani namba, lakini ni nani wa mwisho au na, yani hilo zoezi toka limeanza hiyo tarehe 11 hakuna wakala wetu hata mmoja aliyopewa. Lakini ukienda maeneo mengine safi kabisa, yani watu wanapewa na wanakubaliana, wako meza moja, wanaandikisha, wanajua aliyeishia wa mwisho ni Amina, na wa kike wako wangapi, wa kiume wako wangapi. Lakini Tunduma ile zoezi halifanyiki, na ukimuuliza mkurugenzi anasema ni maelekezo. Sasa haya maelekezo, huyu ni uchaguzi huru ambao watu tumejinasibu kusema tunahitaji uchaguzi huru. Sasa kama tunahitaji uchaguzi huru na serikali imejinasibu kiasi hicho na uchaguzi unaonekana huko hivi uandikishaji, ndio maana watu tunapata hofu sasa kusema je, tunakwenda ili swala litakuwa sawa kwenye kupiga kura? Mambo huku kwenye zoezi la kupiga kura la uandikishaji ni mengi mno. Mawakala wetu wanatishwa, mawakala wetu wananyang'anywa simu zao, sawa, mawasiliano wanapoenda kwenye kituo wasio na mawasiliano ya simu. Sasa tunaona ni mama ni mageni kabisa, kwa sababu sio mara ya kwanza watu kujiandikisha, sio mara ya kwanza watu kuingia kwenye uchaguzi, lakini kuna mambo ya ajabu. Mkurugenzi amekuwa na viburi, hataki kuelewa, hataki kupokea simu ambaye ni msimamizi wa uchaguzi, sawa. Sasa tunashindwa kuelewa kusema haya ni maelekezo ya rais au ni maelekezo ya waziri au yanatokana na nini, kwa sababu ni taifa ambalo linahitaji kila mmoja akachagua mtu anayemtaka. Mimi nataka labda nishauri tu, niongee jambo moja. Unajua kama serikali ya Chama cha Mapinduzi wanasema wanajinasibu sana mchakato wa upigaji wa kura uwe wazi, ili watu wao ujipime kusema wananchi wanakubali au hawakubali. Lakini unapokuwa unaminya mchakato, unavuruga mchakato. Kama mkurugenzi wa mji wa Tunduma anavuruga mchakato kabisa. Kama ni maelekezo ya wanasiasa, kama ni maelekezo ya watu wengine ya rais, sijajua, lakini tunahitaji majibu ya haya. Wakati kipindi cha kwanza mkurugenzi alikuwa anapatikana, kuna wakati ameacha kupokea simu kabisa awali, wakati tunashuhudia swala la mawakala, lakini kuna wakati amewajibu kusema haya mambo yana mtambuko mkubwa, lakini kuna wakati wamejibiwa mawakala zetu, taarifa tulikuwa tumepata kwa mawakala zetu kusema ni maelekezo kutoka juu, si ndio hivyo? Kuna wakati watendaji wanaripoti kwa mkurugenzi, kauli ya mtendaji na anasema ni maelekezo kwa taarifa ambayo tumepewa na mawakala wetu. Hatujakutana na mkurugenzi kusema kaongee kauli, lakini kwa nini kinaashiria kusema ni kweli inawezekana ni maelekezo kutoka juu? Kwa sababu ya viashiria vya zoezi lenyewe vinavyoenda, kwa sababu vyombo viko hapa, vyombo vya ulinzi na usalama vinaangalia haya, na kama vinaona mambo anayofanya msimamizi wa uchaguzi vilikuwa na jambo la kushauri kumshauri msimamizi wa uchaguzi, lakini kama viko kimya na anaendelea kuyafanya haya na wananchi wanalalamika na viongozi ambao wanalalamika, tunaanza kuamini sasa kusema kila anachoongea mawakala anatuambia inawezekana ikawa ni kweli. Si kama chama tumejipanga kutoa elimu, lakini na kutoa matangazo kwenye vyombo vya habari na sehemu mbalimbali kwenye makusanyiko ya watu, kuhakikisha watu kuwaambia watu wakaenda kujiandikisha kwenye zoezi la kupiga kura, kwa sababu watu walikata tamaa kufuatana na uchaguzi uliopita. Kwa hiyo tuna kazi ngumu kama chama na kama taifa kuhakikisha watu tunawapa elimu ili wakapige kura, na tunaaminisha kusema uchaguzi ni mzuri. Sasa Tunaposema uchaguzi ni mzuri, tunakutana na haya sasa ambayo mkurugenzi na wasimamizi wadogo wa vituo wanayafanya. Msimamo wa chama, najua kuna viongozi wa kitaifa na hii taarifa tumeshawapelekea. Sawa, tumeshawapelekea na wao ndio watatoa majibu. Kwa sababu kama mchakato uko Tunduma itajulikana, kwa sababu wanapata taarifa mbalimbali. Mimi napata taarifa za mkoa huu wa Songwe, lakini viongozi wa kitaifa tumeshawaambia hiyo mchakato, haya mambo yote, malalamiko yote tumeshaambiwa kinachoendelea kwenye mji wa Tunduma hususan mkoa wa Songwe. Kwa sisi mimi ukisema mimi kama mwenyekiti wa mkoa, kuna wakati tunaweza kuwaachia wananchi wataamua hatima ya uchaguzi huu, kwa sababu tukilalamika si tuko kwa niaba ya wananchi, tuko kwa niaba ya wanachama wetu na wananchi mbalimbali kuhakikisha ili zoezi liende vizuri, ili nchi ionekanike inafanya uchaguzi wa haki. Lakini kama itafika stage tutawaachia wenye kuchagua, wao wataamua hatima ya nchi yao na wataamua hatima mkoa wao na jimbo lao, kwa sababu tunakuwa si hatuna majibu, lakini haya ni majibu tu yangu, lakini viongozi wa kitaifa naona watakuwa na majibu rasmi, watakuwa na tamko rasmi juu ya mambo haya yanaendelea.